Kwa upande wako wewe, hilo swala unahisi ni mtu yoyote ana uwezo kukaa nyuma ya mic anaweza kuwa MC?
Hapana, sio mtu yote, lakini MC ni passion na ukiundergo some trainings na nini, ukapata zile basics, unaweza ukawa MC. Yes, kwa maana hata wewe mwenyewe unaweza ukawa MC. Ukipata zile basics na ukawa trained vizuri fresh, hata huyu pia anaweza kawa MC. So unaona ana uchakala mchakala fulani hivi. Yes, lakini pia akiundergo some training na nini, anaweza kawa MC.
Ngoja kwanza mtangazaji. Ai, we kaka ngoja kwanza. Kwani umesema? Kwani chakalamu?
Wewe ni chakalamu, sio chakalamu.
Chakalamu ni nini?
Hujatulia.
Kutuliaje?
Yaani uko hivi eti, yani wewe.
Ah, wewe ndio utakuwa unanionea hivi.
Kwani uongo kweli?
Sio kweli.
Wewe ni chakalamu sio chakalamu?
Sio.
Au chakarumu?
Chakalamu.
So tofauti na huo chakalama ambao unazungumzia, ni vigezo vipi ambavyo mtu akiwa navyo, hasa yule shabiki wa Gara B, anaweza kuwa ni package enough ya kusimama kuwa MC?
MC kwanza lazima uwe na hiyo passion, passion lazima uwe nayo, sawa, ya baki ukishakuwa na passion utajifunza na kujua hizo basics. Lakini kingine ni kwamba MC una ethics zake. Sawa, ethics za MC kwanza kuna kitu kama ubunifu, uwe na public speaking skills, si ndio, ambayo iko very broad, yani isiwe kwamba unaweza kukaa tu ukachekesha pale, si ndio? Lakini pia uaminifu unahitajika sana, ubunifu unahitajika sana kwenye kazi zetu za UMC na uweledi wa hali ya juu, yani professionalism kwenye hichi kizazi chetu UMC unatumika zaidi. To mention the few.
Spotlight.